Harmonize amekubali yaishe kwa KAJALA. Moja kati ya vitu ambavyo wengi wamekuwa wakivifuatilia ni penzi la Harmonize na KAJALA. Moja kati ya penzi ambalo limeweza kutrend kwa kipindi kirefu sana baada ya Harmonize kuamua kumweka KAJALA kwenye bango, lakini pia Harmonize ameendelea kufanya vitu vingi sana kuonyesha upendo wake kwa KAJALA, ingawa KAJALA mwenyewe ameonekana hana habari kabisa na Harmonize. Sasa ni kama Harmonize amekubali kuachana na kumlilia KAJALA, au kuna nini haswa ambacho kinaendelea kwa hiki ambacho Harmonize ameamua kukifanya? Kupitia mambo mengi ambayo ameshayafanya, tumeona Harmonize kamnunulia gari KAJALA aina ya Range na kaiwekea plate number ambayo inasoma jina la KAJALA. Harmonize ameamua kuyafanya maisha yake sasa yawe ya usingo, umeelewa bana. Ameposti video hii hapa ambayo unaitizama hapa, alafu then akasema single life. Moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba Harmonize ameamua kukubali kuachana kabisa na kumfukuzia, kumlilia KAJALA. Ni kama ameufuata ushauri wa watu wengi ambao wamekuwa wakizungumza kwamba Harmonize achana bana na kumlilia KAJALA, wewe ni msanii mkubwa, unaweza ukapata mwanamke yoyote, unaweza ukafanya muziki ukapata pesa, na kuna wanawake wengi sana huenda wanatamani kuwa na wewe. Lakini swala zima lilikuwa ni hisia. Wengi walikuwa wanazungumza kwamba hisia za Harmonize kwa KAJALA zimekuwa ni hisia kubwa sana. So ni kama Harmonize ameamua kukubali kuachana na KAJALA kutokana na hiki ambacho ameamua kukiandika, kwa sababu ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa linawafanya watu wengi sana waone nguvu ambazo anatumia Harmonize kurudiana na KAJALA ni nguvu kubwa sana. Na Harmonize ameweza kujitahidi kadri awezavyo, ameweza kufanya kila kitu ili kuweza kulirudisha penzi ambalo aliweza kuliharibu. Story kubwa zaidi ambayo iliweza kusababisha penzi hilo livunjike ni baada ya skendo ambayo ilikuwa inasemekana Harmonize alimtongoza mtoto wa KAJALA ambaye anafahamika kama Paula. Moja kati ya jambo ambalo liliweza kutrendi, kuna watu ambao walienda polisi wakalala ndani Central. Kwa hiyo kitendo hiko huenda kilikuwa ni kizito sana kwa KAJALA, ndio maana hata zawadi ambazo Harmonize anazinunua, Harmonize amekuwa akifanya vitu vingi sana kwa ajili ya KAJALA, lakini KAJALA hajaonyesha ushirikiano wowote kwa Harmonize. Ni moja kati ya jambo ambalo linawafanya mashabiki wengi waendelee kufuatilia hili penzi na kutamani kufahamu what is next, kitu gani hasa kinafuata baada ya Harmonize kununua gari aina ya Range. Kuna mwingine kaniambia kinachofuata sasa Harmonize atanunua ndege, private jet. Sasa niambie kwenye sehemu ya comment naona hisi kinachofuata hapo ni nini, lakini kilichofuata ni kwamba Harmonize ameyakubali maisha ya kuwa single na sasa huenda anaweza aka move on. Tumeona jinsi ambavyo ameweza kufanya vitu vyake vingi hapa karibuni. Ameweza kuachia nyimbo yake video ya Mdomo ambayo ukisikiliza mashairi una enjoy, lakini pia iliweza kuweka rekodi ya kupata views wengi ndani ya muda mfupi, na akaamua kuachia tena kuiruhusu video ambayo ameshirikishwa na Marioo ambayo kiukweli na yenyewe ina mashairi mazuri sana. Kama hujapata nafasi ya kuisikiliza, unaweza ukapita kwenye akaunti ya YouTube ya Marioo ukaenda ukaitizama kule ukapata kile ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Kwa hiyo ni msanii ambaye ameshafanya vitu vingi vingi hapa katikati, wakati hiyo skendo inaendelea yeye kumlilia KAJALA, kutamani kurudiana na KAJALA, na washauri wengi sana wameweza kumshauri Harmonize afanye muziki, aachane na mahusiano. Kuna mwingine alifika mbali zaidi akasema mbona KAJALA tayari ana mtoto eh? Kwa nini? Ni nini hasa ambacho kinamliza Harmonize na kinachomfanya atamani kurudiana na KAJALA? Mbona kama KAJALA tayari age ishakata? Umeona kila mmoja akawa anazungumza mambo yake, lakini moyo wa mtu ni kichaka, na Harmonize ameamua kuficha mengi ambayo aliwahi kufanyiwa labda na KAJALA, mengi ambayo yaliwahi kutokea kipindi ambacho yupo kwenye mahusiano na KAJALA, na ni jambo zito sana, ni ngumu kuelewa ni vitu gani ambavyo alipewa Harmonize kipindi yupo kwenye mahusiano na KAJALA, na ni ngumu zaidi kuelewa ni kitu gani hasa ambacho anakimisi Harmonize kutoka kwa KAJALA. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wengi inabidi tumwachie, wengi ambao mnataka asiendelee kufuatilia hiki ambacho anakifuatilia, inabidi tuyaache au maamuzi kwa Harmonize, ingawa yeye Amesema kwamba single life na ameweka emoji ya kutoa machozi ikionekana ni kwamba anakubali lakini anaumia. Anaumia kwa nini? Kwa sababu amefanya mambo mengi sana kwa ajili ya mrembo KAJALA ili aweze kurudiana naye, lakini KAJALA ameweza kukaza viatu vyake kamba na hataki kabisa kusikia habari za Harmonize, na ndio maana akafanya maamuzi ya kumunfollow Harmonize kupitia kumblock, sio kumunfollow, kumblock kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize atayaweza maisha ya usingo kama ambavyo ameweza kutuambia? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as a Bongo Touch.
Of course, si tunaamini katika mipango ya Mwenyezi Mungu, unajua kuwa nacho kutokuwa nacho haiwezi kuwa sababu ya kutokusaidia vijana wenzako ambao wako mtaani. So mimi siwezi kuona kipaji cha mtu yoyote ambaye ana kipaji cha kweli kabisa kinapotea bure. Lazima kwa asilimia yangu ndogo, kwa uwezo wangu mdogo, kwa baraka zangu ndogo ambazo Mwenyezi Mungu amenibariki, lazima basi kama nina mbili basi nitatoa hata moja na nusu, mimi nibaki na nusu, haina noma, lakini hakikisha tu kwamba ana kipaji na kipaji chake kinafika malengo. Umeona? So inshallah kwa majaliwa watakuwepo wengi tu.
Sawa, shabiki wa Anjella, lolote kwa Anjella.
Mimi namtakia mafanikio mema. Game ni ngumu, kwa hiyo akaze, aendelee kufanya nyimbo nzuri kama hii, kama aliyoitoa. Mimi napenda kuisikiza muda wote, basi aendelee kutoa nyimbo nzuri. Yeah.
Sawa.